Usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
My man. All you my man, call your mom. Call your mom.
You call your time, come on,
Now you shut the hell up. Who the hell are you? Who are you? Who is you? Who are you? You ain't Speed. You in my car.
Yes, mambo vipi? Hii ni Sauti ya Mamlaka kutoka hapa Moli Online TV. Naam, IShowSpeed yuko barani Afrika. Tukumbuke ya kwamba IShowSpeed yuko barani Afrika kwenye ziara yake ya nchi 20. Yes, IShowSpeed aliweza kumention kwamba atatembelea nchi 20 barani Afrika. Tukua tunaendelea, tukumbuke kwamba IShowSpeed ni kijana mdogo kabisa. Tunapenda kusema watoto 2000. Yes, IShowSpeed amezaliwa Januari 21 mwaka 2005. Hmm? Ni kijana mdogo sana, eh? Ina maana ana umri wa miaka 20, lakini ni kijana ambaye anafanya makubwa, lakini akiwa na umri wa miaka 20. Kibongo bongo tujiulize, miaka 20 uko wapi? Miaka 20 ni kijana bado yuko home, maybe amemaliza form 5 na 6, unamaliza na 17 pale by 20 unakuta uko chuo mwaka wa kwanza, mwaka pili, lakini IShowSpeed ni kijana ambaye tayari anafanya makubwa duniani, anajulikana dunia nzima, na amezaliwa 2005 na ana miaka 20 sasa hivi, lakini jina lake halisi anaitwa Darlene Jason Watkins. Hilo IShowSpeed limekuja tu kwenye harakati za utafutaji wa maisha. Nchi ambazo IShowSpeed amezitembelea mpaka sasa ni Angola. Hii ndo alizindua ziara yake huko Afrika. Ziara ya pili alienda South Africa, akaenda Mozambique, Eswatini na IShowSpeed alikuwa Zimbabwe. Naam, alikuwa Zimbabwe siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kwamba IShowSpeed kuweza kukutana na pacha wake, eh? Kukutana na mtu ambaye wamefanana kama IShowSpeed. Kwa hiyo duniani watu wawili wawili. Leo IShowSpeed baada ya kuwa nchini Zimbabwe alikuwa surprise kukutana na kijana ambaye wanafanana macho, pua, yani afu wote ni namna fulani. IShowSpeed wa Zimbabwe naye ni kama IShowSpeed mwenyewe, kwa sababu naye pia alikuwa ni mtu fulani hivi wa fujo, wa kelele. Kwa hiyo walivyokutana ilikuwa ni vibe, ni kelele, yani ni namna fulani unaweza kusema ni ndugu wa pamoja, lakini ni kila mtu kazaliwa kivyake. IShowSpeed kazaliwa Marekani, lakini huyu IShowSpeed fake yeye amezaliwa Zimbabwe, lakini leo ameweza kukutana kwenye harakati za IShowSpeed kufanya ziara zake nchini Afrika, ameweza kukutana na IShowSpeed fake. Yes, ilikuwa ni moment nzuri. IShowSpeed alikuwa naye kwenye gari, yes, walienda kwenye gari wakatembea pamoja. IShowSpeed pia alionekana naye sehemu akiwa anakula ugali na nyama choma, alikuwa pia na IShowSpeed fake. Kwa hiyo ikawa ni moment fulani kwa IShowSpeed fake kwenda mjini, na imepostiwa sana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube. IShowSpeed naye ameweza kupata shavu ya IShowSpeed fake, lakini ukimwangalia ni kweli wamefanana. Yani ukiekewa hivi ukaambiwa IShowSpeed fake na IShowSpeed original kwamba ni ndugu, unaweza ukaamini. Hiyo ni blessing kutoka kwa IShowSpeed kuweza kutembelea baadhi ya nchi za Afrika akitangaza vivutio vya utalii, vyakula na akitangaza free kabisa. Kwa hiyo ina maana nchi ambazo zitabahatika kutembelea na IShowSpeed zitakuwa zinatangaza vituo vyake. Tukumbuke pia katika nchi ambazo atazitembelea IShowSpeed, Kenya pia nao imeweza kutajwa. Kwa hiyo katika nchi za Afrika Mashariki Kenya pia ipo na atafika Kenya pia atafanya ziara yake. Pigo ni kwamba nchini kwetu Tanzania tunakosa ziara ya IShowSpeed, atafika Tanzania kuweza kutembelea, lakini nchi ambazo amemention Kenya ikiwepo kuwakilisha East Africa. Yes, hii ni Sauti ya Mamlaka kutoka hapa Moli Online TV. Cha muhimu usiache kusubscribe, kulike na comment.
Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.